Twende twende sema twende twende semaji kombe.
Twende twende.
Kwa kifupi
Semaji lenye medali.
Kwa kifupi nini?
narudia maneno nitakayoyasema.
Sawa sawa.
Haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Sasa tuiseme kwa pamoja, tuiunganishe.
Sawa.
Haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Maisha yetu
Yaani kwamba unataka kusemaje hapo mwenyekiti?
Ndiyo maisha ya Yanga. Yaani Yanga sisi lazima tuvae vitu kama hivi kwenye shingo zetu. Yanga lazima tupate makombe. Kwa mfano mpaka sasa hivi tayari tuna makombe hayo.
Matatu.
Tuna kombe la Toyota, tuna kombe la Ngao, tuna kombe la Muungano. Kombe la Toyota tulikwenda kutawala Afrika Kusini. Kombe la Ngao tukatawala bara. Kombe la Muungano tumetawala Tanzania nzima sasa. Maana tumefunga bara na pwani. Sisi hao.
Mnatamba ninyi tu wananchi.
Yaani maana yake sasa hivi hakuna timu inaweza kainua mdomo kwa Yanga Tanzania yote hii. Ni sisi peke ndo mabingwa.
Lakini na wao alichukua hiyo.
Tunajivunia Ally Kamwe.
Unatoa tafsiri gani kwa upande wenu? Una maana gani?
Ni mwendelezo wa maisha ambayo tumeyazoea. Yaani ingekuwa jambo la ajabu Yanga tuje hapa Pemba alafu tushindwe kuondoka na kombe. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa Yanga, kombe la Muungano liko sehemu salama. Na kombe tuliochukua leo ni kombe la 7. Maana yake Yanga tumechukua mara nyingi zaidi kombe kuliko timu yoyote. Kuna mtu kavaa jezi ya Azam mbele ana wivu.
Alitolewa.
Walikuwepo na wao ujue hawa. Bana vipi? Wewe mbona umebakia? Kwa hiyo bana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa kipekee niwapongeze sana wapenzi wa soka hapa Pemba. Bana, mashindano haya hawakuyasusa. Kila mechi ilikuwa na watu kuanzia robo, nusu mpaka fainali. Yaani wameweka kabisa ile misingi ya Yanga kwamba tuna support timu yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wa Pemba, na hawa unajua ndio wametumotivate. Unakuja kucheza mechi unakuta uwanja umejaa, lazima players wajitume. Kitimu kama Singida Black Stars kimekuja hapa.
Mbona kitimu sasa hicho?
Kitimu kidogo, shabiki Singida ni Omar Kaya, Kasano na Hussein Masanza. Yaani ile eneo la VVIP Singida waliachiwa siti 15. Mechi imeanza, ZFF wanauliza viongozi wengine wako wapi? Hussein ndo tupo sisi tu. Sasa hako ni katimu kadogo ambako hata kalivyotolewa pakawa hapana story. Katimu kingine kadogo kanaitwa Azam Football Club. Alikuwepo tu Zaka na Ibwe. Yaani kama waliambua nani? Popat alikuwa na shughuli zake Dar es Salaam. Yule mwingine Tunga, sio Tunga, alikuwa na shughuli zake za kuuza jezi. Hapa alisusiwa Pop Zaka na Ibwe. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, na wao wako Dar es Salaam wanaendelea shughuli nyingine za kukanda ngano. Hawapo kwenye tournament.
Kanda ngano.
Tupo wenyewe, tumekwenda mpaka mwisho, na siri kubwa ni motivation tuliyoipata kwa mashabiki wetu. Wametusupport sana na tumeweza kufanya vizuri kwa niaba yao.